Wote sie tulikuwa tunasoma zamani, wasiosoma wachache tu. Tulikuwa tuko madarasani, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano mpaka la 10. Inatokea wakati baina ya kipindi na kipindi walimu wanakuwa hawaji, watoto huwa tunaongea na kufanya fujo sana, ndivyo sivyo? Kila mmoja akasema lake, ikawa zogo lake si la kawaida, Huyo. Kisha anatokea mtoto mmoja tu anasema, mwalimu huyo. Kuna kuwaje pale? Yaani hatujamuona mwalimu lakini tunamtaja. Na kama kuna mwalimu mmoja mkali sana tukamtaja yule, na majina ya walimu siku zote yanakuwa maovu ovu tu. Mwakatobe. Sasa kile kimya kinachopita sisi tulimuona mwalimu pale, Isipokuwa tulipata tajaliyati za yule namna alivyo, wote tukafanyaje? Ile ndio tajalli. Msalie Mtume Muhammad. Sawa sawa. Na ndipo utakapowasikia watu, lakini lazima uwe na akili ya kupokea haya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anahudhuria sehemu zetu. Anaweza kutokea mjinga. Mitume hao wako wangapi? Magomeni awepo, Unguja awepo, China awepo. Wewe hujui haya. Pale inakuja tajalli. Ndio maana yule mwenye barazanji kule mwisho alisemaje? Allahumma salli wa sallim ala awwali qabilin litajalli min alhaqiqati alkulliya. Ukae na sisi tukusomeshe, usitokee tu ukapinga pinga wakati hujakaa na sisi tukakusomesha, unafeli, unafeli. Kabla hujapinga someshwa na wenyewe. Umeona tajalli hii na ile kule, tumia hii. Allahumma salli wa sallim ala awwali qabilin, awwali. Jaafar al-Barzanji anamwambia Mungu mswalie na umrehemu yule ambaye ni wa mwanzo kupokea awwal qabil litajalli min alhaqiqati alkulliya. Sasa ukae na mimi nikufundishe tajalli haqiqati alkulliya mambo gani? Acha ujeuri na ubishani usiokuwa na maana, darasani hujaenda.
Nyie huko mswalieni Mtume.
Ndio ile pale, falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Mmenielewa? Mwenyezi Mungu alivyolijalalikia lile jabali, ja'alahu dakka, akalijalia pasu pasu, likapasuka. Hakuja Mungu pale, hakuja. Kama hapa tukisema mtume anakuja, maana haji ya tajalli kwetu sisi, kama tunahudhurisha utukufu na ukubwa wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio tunasimama sisi, ya nabii salamu alaika, ndio maana
Nyie huko mswalieni Mtume.
tunakabilisha tu. Nyie si mnasimamia bendera nyie, sio nyie mnasimamia bendera nyie. Inapiga filimbi bendera tu. Ndio nini sasa? Kwa hiyo mnasimamia bendera pale pale. Kuna tajalliyati ya daula, dola, sheria zenu mlizojiwekea, kanuni zenu ndio mnazosimamia pale kwa ishara ya nini? Salim Mtume Muhammad. Nusu maulda ndio hapa. Lakini lazima ukubali kukaa chini, ufunge miguu hivi, kisha utie nia kwa ajili ya Allah. Iqra bismi. Sio unajisomea somea tu, ndio utachukua vitabu unatupa tupa barazanji, hujui kitu, una adabu. Hatukutaka kuyasema haya sisi. Tuna maneno yetu yenye tunakutizama tu unazama. Tuache. Tuache. Sawa sawa?
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.